Ya, naomba usimame mahali ulipo. Simama tu kwa heshima kubwa kabisa. Ongeza makofi mengi. Piga makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu anapoingia. Ongeza tena makofi na shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ongeza makofi yako tena.
Ijumaa sikuwepo. Haya, asante. Unajua nini? Nimefikiria zile ibada za siku Jumatano, Ijumaa, Jumamosi. Haya, Ijumaa waliokuwepo Ijumaa simama. Ijumaa, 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 Ijumaa juzi. Kichwa cha ujumbe kilikuwa kinasema mambo muhimu unayopaswa kujua, mambo muhimu matatu unayopaswa kuyafahamu. Sasa wewe, mambo muhimu matatu ambayo unapaswa kuyafahamu, yaani hautakiwi kukosa kuyafahamu. Mambo muhimu mangapi? Yaani katika wokovu wako haya mambo ni muhimu sana. Jambo la kwanza, jambo la kwanza, jambo la kwanza, ningekuwa mimi ningesema tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Na ukiongea tu hivyo shetani anakuogopa. Sasa wewe tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa, umetetemeshwa tu. Tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Oh, rama kata bongo. Ufalme usioweza kutetemeshwa ndio tuliopokea. Jambo la pili, kumfanyia Mungu ibada au kumtolea ibada, ina ibada ya kumpendeza. Hayo lazima mambo ufahamu kwenye wokovu wako. Sio tu nimeokoka. Nimeokoka nasali pale kwa Mwakabenga. Fahamu haya. Tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Kama jambo la pili, tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza. Jambo la tatu,
Mungu wetu ni moto ulao.
Na penyewe unashindwa kusema, unaogopa shetani atakuadhibu. Jambo la tatu, nataka shetani asikie jambo la tatu. Nataka adui zako wasikie jambo la tatu. Jambo la tatu, wawanga wanaokuloga wasikie jambo la tatu. Mizimu isikie jambo la tatu. Mashetani yajue jambo la tatu. Mungu wetu ni moto. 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 Mizimu hata ya kwenu hapo inapataga shida. Lazima umjue Mungu wako, umtofautishe na miungu mingine. Na Mungu wetu lazima ajitofautishe na miungu. Waliokuwepo Ijumaa walifaidi faidi. Tusome pale kitabu kile.
Waebrania sura ya 12 mstari ule wa 18. Maana hamkufikiria mlima uwezao kuguswa, uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani, na mlio wa baragumu na sauti ya maneno, ambayo wale walioisikia walisihi wasiambiwe neno lolote lingine, maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa. Hata mnyama akiugusa huo mlima atapigwa kwa mawe. Na hayo yalionekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Angalieni msimkatae yeye anenaye. Maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni, Ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha nchi tu, bali na mbingu.
Si
Ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha nchi, nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia. Lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Basi
vitu visivyoweza kutetemeshwa ndio vitakaa. Yaani siku ile ya mwisho Mungu anasema hatatetemesha nchi tu, atazitetemesha mpaka mbingu. Hatatetemesha tu kama vile alikuwa ametetemesha kipindi kile ule mlima Horebu. Ulitetemeka mlima wote na Waisraeli wakakimbia. Maana ni nchi ilikuwa inatetemeshwa na Mungu. Na anasema sasa siku ile ya mwisho hatatetemesha nchi tu, atazitetemesha mpaka mbingu. Na vitu vyote ambavyo haviwezi kustahimili vitaondolewa na kutupwa jehanamu. Lakini vile ambavyo havitatetemeshwa vitakaa. Oh, rama sheke. Sasa vitu gani ambavyo havitatetemeshwa? Ndio maana tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Shelo, maanake hata siku ile ya kufumuliwa mbingu na nchi, yule aliyepokea ufalme usioweza kutetemeshwa hatafumuliwa, hatatetemeshwa. Mbingu zitatetemeshwa, wewe hutatetemeshwa. Nchi itatetemeshwa, lakini wewe hutatetemeshwa. Jua na nyota na mwezi vitatetemeshwa, lakini aliyepokea ufalme hatatetemeshwa. Biblia inasema tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Naona kama Biblia naelewaga peke yake. Kuna wakati fulani unaogopa na vitu sio vya kuogopa kwa sababu umekuwa mvivu kujifunza ninachokufundisha. Wewe ukinisikiliza kwa makini na kufuatilia ninachokufundisha, hutakuwa mtu wa kawaida katika maisha. Watakuona wa kawaida kwa kukuzoelea nguo unazovaa, lakini kiuhalisia kule ndani wewe hutakuwa mtu wa kawaida. Jifunze maandiko, mafundisho ninayokufundisha. Na wengine wako ndani watakudharau, lakini katika ulimwengu wa roho wewe hutakuwa mtu wa kawaida. Na ukiwa makini kunisikiliza kwa yale ninayokufundisha, usijali dharau ya mtu, awe mpendwa mwenzako, awe mtu wa namna gani. Pokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Na nataka uwe mtu wa hivyo asiyeweza kutetemeshwa. Kwa kuwa mmepokea ufalme, ufalme. Oh, rama shekeri ya baba. Kupokea ufalme si jambo dogo. Unajua nyewe hamjielewi, hamjitambui. Kupokea ufalme si jambo dogo, sio jambo la mchezo. Tatizo liko wapi? Ni kwamba wengi wanakuja kanisani, lakini anakuja kama kujiunga tu na kikundi fulani, haji kama kupokea kitu. Unapokuja umejiunga na kanisa hili sasa, taka kupokea kitu kutoka kwa Mungu, kikae kwako, na kile kitu kinakufanya mtu wa tofauti. Anapotokea mtu wa kupambana na wewe kiuchawi, kiushirikina, kwa vyovyote vile, atakutana na ufalme usioweza kutetemeshwa. Kukuangalia hapa, anakuangalia huyu ni mama Kadha, huyu ni Eliud, huyu ni Eda. Sasa atakapokuingia sasa kiundani, nimchezee Eda, ndio atakutana na ufalme usioweza kutetemeshwa. Unanielewa vizuri? Akina Paulo, akina Petro, akina Yohana, kabla hawajakombolewa, hawajapokea ule ufalme, walikuwa watu wa kawaida sana, tena wenye kazi za chini. Pokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Parapanda ikilia, nyie watu wengine mtakuja kulia kwamba mlikuwa ni watu wenye kufanya vitu vikubwa, Ila mlibweteka. Sisi sio wa kuonewa na wachawi. Eti mtu anatuendea kwa waganga kienyeji anatuloga tunalogeka, sio sisi. Lazima kutane na ufalme usioweza kutetemeshwa. Mtu anaanza kwenda kwa mganga kienyeji, unapokea. Hata muujiza ufahamu wako huo unapokea. Wanamwambia yule kiwete, tutazame sisi. Wanataka ufahamu wake wote uelekee wao. Anaposema kitu fahamu upokee, ujiandae kupokea. Wakamwandaa, sio tu muujiza, muujiza atapokea. Kuna wakati fulani unaandaliwa upokee muujiza, wewe hutaki yale maandalizi. Kwa nini kwa? Kiwete amepindana miaka mingi toka tumboni mwa mama yake, amezaliwa vile. Petro ameingia ibadani na anaingia ibadani kama kawaida, na yule kiwete alikuwa amejitokea, amejikatia tamaa, amekaa mlangoni kule. Kila siku anakuja pale kuomba hela, hakuwa anakuja kusali, alikuwa anakuja kuomba hela. Tuko pamoja? Yeye hata sisi humu wanatutumiaga watu wanakuja kuomba hela. Hataki maombi, anakuja kuomba hela. Na barua ndefu na muhuri wa mtendaji. Kaombe hela pale. Petro akasema hatuna hela wala dhahabu. Akasema fedha na dhahabu hatuna, lakini tutazame kwanza. Sio tupokea. Na feli. Unamwambiaje pokea mtu kwanza hana shida na wewe? Hapokee mtu kwanza akutazame, apokee nini kwanza? Apokee kitu gani? Ameinamia chini, apokee nini? Anapokelea wapi? Mgongoni. Akili yake haipo na wewe, alafu pokea, apokee nini? Mtu yuko anahangaika, anawaza mambo yake na maisha yake, unasema pokea, anapokea nini? Muda wa ibada tulia na ujiandae kupokea. Hata hiyo ni message ya jiandae kuipokea, kwa sababu hiyo message inaenda kuumba kitu kwenye maisha yako. Wakamwambia tutazame sisi. Tutazame sisi. Neno hilo tu ni kubwa, sio ndogo. Tutazame sisi. Kwa nini tutazame sisi? Kwa nini tutazame sisi? Fedha na dhahabu hatuna, tulicho nacho tunakupa. Na walimwambia kitu walicho nacho. Walimwambia umekuja kuabudu, umekuja kusali, na unajua kuna mtumishi mbele yako na Mungu anamtumia, na Mungu hawezi kumpa kitu kibaya ambacho hakiwezi kukufaa. Ni kitu gani kitakuja kutoka kwa Mungu kipitia kwa Mwakabenga? Hujui, lakini unachotakiwa upokee, kwa sababu Mungu hawezi kukupa kitu kibaya. Atakupa kutokana na hali yako na uhitaji wako, sawa sawa na haja ya moyo wako. Biblia inasema wazi, akawatazama, lakini akitarajia kupokea kitu. Biblia iko vizuri sana. Akitarajia kupokea kitu. Haisemi akitarajia kupokea uponyaji, akitarajia kupokea kitu. Petro alijua shida ya yule ni miguu. Ameomba hela. Petro akasema, huyu nikimwambia miguu hii utatembea, alishakataga tamaa siku nyingi. Nimwambie kuna kitu unapokea. Kwa kuwa nikimwambia kuna kitu atapokea, atajiandaa kupokea. Lakini angemwandaa kwamba unakwenda kutembea, angesema tayari imani ingenyong'onyea. Nifiki Petro atasema vitu gani? Ananiambia wazazi wangu wamenipeleka sijui mara wapi, mara wamenipeleka Malawi, mara nini, leo anasema utatembea. Ameshindwa kunipa hela, ndio maana anakimbilia haya. Sasa kwa kuwa alikuwa na matumaini ya kupokea vitu, ni mtu wa kupokea vitu, wasema tunakupa kitu. Hawakusema tunakupa uponyaji, wakasema tunakupa kitu. Sisi tuna kitu. Mimi nina kitu kwa ajili yako. Nina kitu cha kukupa. Utapewa sawa sawa na uhitaji wako. Wakati fulani kuna jambo fulani umelipa Kipaumbele, yani unaona ni la kwanza kushughulikiwa, lakini Mungu anataka kuanza na hilo la B. Ameona ndio la kwanza uliloweka pembeni. Yule kiwete akaona la hela ni la kwanza, lakini Mungu akaona la kwanza sio hili la hela, la kwanza ni miguu atembee, hilo ndio la kwanza. Lakini kwa mtazamo wa yule kiwete aliloliweka la kwanza A, namba A aliweka la hela, lakini Mungu akasema hapana, ili umeweka namba A ni namba B, uliloweka namba B ndio namba A. Basi ile namba A ndio Mungu akashughulika nayo. Petro wakati anaongozwa na Roho Mtakatifu yuko ndani yake, yule Roho Mtakatifu ndio akamwambia Petro, shida ya huyu kwanza sio pesa, apate miguu, kama akina China naye akatafute pesa, atapewa mpaka lini? Naye huyu asimame atembee. Hivyo Petro anasema fedha na dhahabu hatuna, maanake hata zingekuwepo, dhahabu haiwezi kufanya utembee na fedha haiwezi kufanya utembee, lakini kuna kitu tunacho. Sasa ili upate jambo la kwanza, tutazame sisi, na kama hautatutazama hauwezi kwenda popote. Ili uweze kwenda mahali unataka kwenda, kwanza tutazame. Na wewe unataka kufanya biashara kubwa, uwe mfanya biashara wa kimataifa, ili uende unakotaka, tutazame sisi. Unataka mtaji wako ukue, ili uende huko unataka kwenda, kwanza tutazame sisi. Mtu mmoja seme amen. Haleluya. Biblia takatifu inasema akawatazama akitarajia kupokea kitu kutoka kwao. Alianza kusubiria kitu. Abanyekisa aguliraga, alikuwando kugulila papo bambulia baputu ati tulinafyo fimo tukulonda tukupe, bali nkuti indalama tukanasyo loli filipo ifi tulinafyo fikulumba kukindi indalama tukulonda tukupe, bali nkumbula jula ujo atoligwa kukwenda endela gifyema, bali nkuti lero tuketege uswe twe baputi tulinafyo fimo tukulonda tukupe, alinkwando kubaketa bukubaketa n'amaaso gosa. Peteri alinkuti sumuka mu ngamu ya Yesu, mu ngamu ya Yesu, sumuka endaga. Alinkusumuka balinkuti endaga omwene ate ngugopaga mutiendaga ngugabona maka mingi, balikuti sumuka endaga pomwene akendaga alinkwando kugopa amaka agagiye kugwa kakugopa. Engamu ya Yesu jilikumpa maka. Leba Peteri abaputi balimbulile kutelenga kulonda gwendege tuketege uswe tungatuleleka maso uswe, alikubang'atulila maso alikubaketa fijo. Umputi Petro alinkumkolela Yesu, iso lya Yesu, alinkumbula jula ukuti tuketege bwambwene kuketa. Petro aso alinkusemelela, alinkolile kiboko, alinkolile kiboko, atie ugwe mu ngamu ya Yesu sumuka endaga. Petro alinkutendaga, alinkugela kwenda alialia amaka gisile mu mbili. Engamu ya Yesu jikuleka jikutwala maka mu mbili. Nkialike yula alinkwanda kunyeranyera nkyalike, alinkwanda kunyeranyera nkyalike. Haleluya! Engamu ya Yesu Jikubapa maka babine. Abonwa bose bikubumburuka mu ngamu ya Yesu. Jene ngamu ya Yesu yo jikubabumburusha babine. Mwese mwe muli ni mbungo, ingamu ya Yesu jilipo jikubabumburusyaga, jikubapaga maka, jikubapaga ubumi, komukupasha na fimo, komukutili miloshi, ingamu ya Yesu jilipo kubatula umwe. Juma kakimanya, lakini upako unauona. Haleluya. Wakasema tutazame sisi. Tutazame sisi. Kuna kitu tunataka tukupe. Akawatazama. Lakini wangemwambia hiyo miguu leo utatembea, alijikatia tamaa. Ndio maana hakwenda kusali kwa naomba yeye. Sasa maarifa ya kimungu yakasema usiseme miguu hiyo itatembea. Mwambie kuna kitu anataka vitu vya kupewa. Muona maarifa? Muona maarifa? Sasa unaweza mtumishi wa Mungu amepewa maarifa kukuandaa, anakuta uko busy. Maana unakimbia huku, maana unakimbia. Mimi ndio napata tabu. Napata shida. Sasa usipotambua, usiposoma mazingira yako, unakuwa unapenda unasali, lakini hile inakuvuta. Kile ulikuwa unataka kufanya ukifanye, unafanya vitu vingine tofauti. Sasa hayo ni mateso. Na mwingine unaweza ukawa unaumwa, wanakuambia kabisa na hospitalini tatizo lako ni 1 2 3, lakini kumbe ni tatizo limejificha nyuma ya pazia, ni la kipepo. Sasa kwa sababu daktari amekuambia hii ni kitu fulani, hauwezi tena kuhitaji maombi, unawaza daktari, hutatoka. Mama Alfa njoo. Huyu mwanangu aliumwa sana. Na sasa tusingekuwa naye. Lakini alinisikiliza. Aliumwa mpaka nyama ya hapa ilitoka nje kabisa, toka sikio la ndani. Lakini kwa unyenyekevu mkubwa na alinisikiliza. Na muombea, baba hivi nitapona? Namwambia wewe utapona na hufi leo wala kesho. Sema asante baba. Nimeenda hospitalini wanasema nenda Muhimbili, nikamwambia nenda Muhimbili, Yesu wangu atakutangulia. Kwa sababu nako Muhimbili ukienda kichwa kichwa, yule daktari hana nguvu kwa shetani. Shetani ana uwezo wa kumwingia daktari akakufanyia kitu ndivyo sivyo. Hizo hizo hospitali zinakosea. Zilikosea kwa mwanangu Koleta. Hata ukienda peleka. Kwa sababu hata Muhimbili walivyoenda wakasema hawa waliokufanyia walikosea sana. Kukoromonyoa seli zote. Seli ndio uhai wa binadamu, wakatoa zote. Na hili sikio namwambia litapona. Anaenda anapangiwa tarehe, anakuja anapigwa maombi, anaenda baba ndio naenda hivi. Yuko sawa. Sasa mwingine wakikwambia sasa Muhimbili, unaona sasa Muhimbili ndio kwa kuegesha kifua, nimeshafika ndio baba mwenyewe, unasahau na Mwakabenga na michawi iko mle mle Ocean Road inazunguka inatafuta watu hiyo hiyo. Wewe uliona Muhimbili ndio baba na nini? Madaktari nyumbani. Yanakuja tu yanakuzunguka hapa na kuzunguka. Hamna maombi, hamna nini, unachukuliwa tu. Hata ukienda hospitalini wodini, tamka damu ya Yesu. Unapoona nguvu zimepelea, jua huku ninakuombea, na wewe sema mawili matatu. Hata kusema damu ya Yesu njoo hapa, usiseme. Mengine huwezi kuomba, hata Damu ya Yesu njoo hapa, damu ya Yesu nifunike, damu ya Yesu njoo hapa. Mungu wa Mwakabenga njoo hapa. Na yeye unashinda. Basi unabaki tu kuwatilia huruma madaktari. Mungu, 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 Mungu. Daktari mwenyewe anasema hata kama ukifa mbona wengine wamekufa hapo jana. Maombi ni ufunguo. Koleta hajawahi kuona malaika, lakini siku ameumwa. Niliomba maombi. Naiona mauti hiyo kabisa, mauti hiyo kabisa. Nikamwambia Yesu, sitaki vya kusikia hivyo, sitaki kabisa vya kusikia hivyo. Mimi nitaipeleka wapi sura yangu? Nikaita malaika wa Bwana Yesu, mtembeleeni Koleta. Zamu yenu, mimi nimeomba, nendeni. Amelala na waona malaika hao wanaingia chumba hiki, wengine wanaingia hiki, wanamzunguka hapo, wanamhudumia. Sasa hakuna mtu wa kukuombea, ndio utaona. Na shetani venyewe anapenda ufe. Mtu anasema acha niende tu nikapumzike. Nini? Penye nini? Umeandaa hapo pa kupumzika wewe. Na shetani anasema kapumzike tu, kapumzike tu, kapumzike. Sitakufa. Niyasimulie. Sitakufa. Niyasimulie. Sio acha tu nife, acha tu nife, acha tu nife. Wewe ufe wewe. Kataa. Mama Alfa sasa amekuwa jeuri. Alizidiwa kipindi kile. Anaanza kuagiza nani akalee watoto wangu. Sasa afanya nini? Hatufi leo wala kesho. Hatuna mtu wa kutulelea watoto. Hatuna. Umemwona mtu wa kukulelea? Lakini tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Aha. Muda fulani nakwambia, shetani hapigani na Mungu. Saizi ya shetani, shetani kupigana naye ni mimi na wewe. Na wala usimwogope. Ndio maana Yesu alisema nimewapa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu tatu za yule nani? Nguvu 10. Sasa mimi naogopa nini? Na nguvu zote, oh, ramasheke ya bambo za yule adui, nguvu zote. Sasa mimi namuogopaje wakati nimepewa mamlaka ya kukanyaga nguvu zake zote? Sasa naogopa nini? Fuata maelekezo. Tumepokea ufalme. Kile kitendo cha kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, umepokea ufalme. Yesu ndio mfalme mwenyewe. Tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa, ufalme ambao hautetemeshwi. Sisi sio kutetemeshwa na mashetani, sio kutetemeshwa ni mizimu. Ndio maana sisi tunakanyaga kila kitu. Sio unaona hata kina na mshani hapo. Mwisho wa siku wamehangaika, wamewanga, wamefanya kile na kile na nini, wamechukua madawa ya kila aina, wameweka ndani, na mwisho wa siku wanakuja kwa mtu ambaye hawezi kutetemeshwa. Yeye mwenyewe na mshani siku ile na kanyaga na choma dawa zake, alikuwa ananiogopa. Maana ilifika mahali yeye mwenyewe zile dawa alianza kuziogopa. Mama Ruth aombe sawa. Kina Mama Teddy, kina Mama Isaya zikawapiga piga mpaka mikono hii ilikuwa inapata shoti. Anakuja tu anasema baba, mkono umepata shoti.
Baba, utakuwa tu vizuri na mimi utakuwa vizuri. Unaona kabisa mkono unapata stroke kushika zile dawa. Na Namshani aliwaachia, si mnasema mna nguvu. Tukaomba ruhusa ya kuingia mle ndani, akasema ingieni. Na chumbani je, asema kote imenishinda. Yeye akakaa kwenye viti. Wala gusa. Ngambia kina mama ingieni huko chumbani, kamata blanketi si tupia huko, godoro tupia huko, chaga za kitanda tupia huko. Chezea watoto wa mfalme. Unatufananisha na nani? Sisi ni watoto wa aliye juu, watoto wa mfalme. Tunaingia mpaka nyumba za waganga kijiji, tunatawala. Tunapanganua panganua utaratibu wote wa mashetani. Tunabomoa bomoa kazi ya ibilisi. Tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Yeremia anasemaje?
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Na kabla hajaniumba kutoka katika tumbo la mama yangu alinijua. Yaani alitujua hata hatujakaa tumboni mwa mama zetu. Huyu Mungu si Mungu mkubwa sana. Yaani ukukaa tumboni mwa mama yako ulikuwepo.
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Ndio.
Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Mimi ni mtoto.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto,
Nisiseme mimi ni mtoto.
maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake,
Yaani haijalishi ni mchawi, haijalishi mganga kienyeji, nikikutuma wewe utaenda. Usiseme mimi ni mtoto.
nawe utasema kila neno nitakalokuamuru.
Tena utasema kila neno nitakalo kuamuru bila kuogopa cheo cha mtu wala umaarufu wa mtu.
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana.
Usiogope kwa sababu ya hao wanatishaga hao, lakini usiogope kwa sababu mimi niko pamoja na wewe.
Asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme.
Ametia maneno yake wapi? Mungu ametia maneno wapi?
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu,
Ili kung'oa, kubomoa. Ndio vile tulikuwa tunaharibu ya kina na mshana. Yale yote tumeharibu, bomoa, ng'oa, tupilia huko bila huruma. Vile vizimba, vipembe hata tuvihurumii, ng'oa. Tena tunachoma mpaka na moto.
na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tena neno la Bwana likanijia kusema.
Basi hii tukishang'oa, tumeharibu kazi ya shetani, tunaipanda ufalme wa Mungu ndani yako, ufalme usioweza kutetemeshwa. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Usiogope wachawi. Usiogope chochote. Na sikutetemeshe mtu. Hata kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, asikutetemeshe. Rudi pale.
Mstari wa 26, ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena nitatetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia. Lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa,
Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza, tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Mimi sio unaona niko hapa. Mimi niende taifa lolote, hakuna kuniogopa. Mwingine anambia, uchawi haufanani wa Sumbawanga na wapi? Kwa sababu hujajua umepokea ufalme gani. Ukipokea ufalme usioweza kutetemeshwa, nikifika Marekani, uchawi wa Marekani na kanyaga. Nikifika Kongo, uchawi wa Kongo na kanyaga. Nikifika wapi, uchawi wa huko na kanyaga. Kwa sababu zile zote ni falme zinazotetemeshwa. Mimi ninatembea na ufalme usioweza kutetemeshwa.
na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza.
Muwe na neema sasa, ambayo kwa hiyo neema tunayopewa na Mungu, na tumtolee Mungu ibada. Yaani tumfanyie Mungu nini? Ibada. Sio tu Neema ya Mungu imeniokoa. Sasa hiyo neema inakuzuia ibadani? Ni neema ya namna gani? Hiyo ni neema ya namna gani? Hiyo unasema nimekuwa na neema, naishi kwa neema. Neema hiyo ikufanye mwabudu Mungu, mfanyie Mungu ibada. Haya mambo ni muhimu, sio tu nimeokoka. Jua kwamba umepokea ufalme usioweza kuteketea. Alafu jambo la pili, ujue wewe ni lazima umfanyie Mungu ibada katika wokovu wako. Kusema tu nimeokoka haitoshi, fanya ibada. Na shetani huwa anakuangalia na kamera zake za kichawi. Ziko kamera za kipepo za kichawi, anakutazama ufanyaji ibada, upo upo tu, anakuangalia yule nini, nitampigia pale. Kama umesafiri inafahamika na Mungu anajua umesafiri. Kila mtu mwingine aje ibadani, yuko kupiga soga na mwenzake, mwingine yuko kwenye masengenyo makali, watu wako ibadani. Unataka Mungu akupe nini?
Pamoja na unyenyekevu na kicho. Maana Mungu wetu ni moto ulao.
Jambo la tatu lazima ujue kwamba Mungu wetu ni moto ulao. Maana yake mtegemee. Kuna kitu kitakuogopesha mbele, kiambie Mungu wangu ni moto ulao. Mtu mwingine anajivunia miungu kama Goliath. Wewe mtambue Mungu wako kwamba ni moto ulao. Mwingine anajivunia viilizi na nini. Wewe viambie vile ilizi utalambwa na moto ulao. Sasa Mungu wangu ni moto ulao. Oh, rakata kombo. Sisi sio kutishiwa na ilizi tena, acha kabisa. Nataka niwaambie nyie, ili mnataka kutoboa nyie, mfanye maisha, mfanye biashara, mshike pesa na nini. Acheni kuogopa vitu vimekufa hivi. Mtu sio ameweka ilizi lake chini ya meza anauza ndizi sio na nini, ameweka ilizi la simba. Simba yenyewe ilishakufaga, itafanya kazi kwako wewe? Simba alishakufa huyu. Mwana ngozi ya cheche. Sasa wewe unamuogopa cheche? Kacheche kale kanapokamata kwa. Alafu mtu amepewa ngozi yake. Alafu anakutetemesha. Marufuku kuogopa vitu hivyo. Mara kibao waganga wa kienyeji wana vitu vilishakufa, alafu anatishia watu. Uliwahi kumkuta simba kabisa mzima kwa mganga wa kienyeji? Wala kachui kazima kwa mganga wa kienyeji? Yeye mwenyewe anaogopa simba, mganga wa kienyeji mpuzi. Asikubabaishe mtu. Sasa ana ngozi ya mamba, mamba mwenyewe alishakufa.
Amina.
Mamba wanaogopa wazima mle baharini. Ndio huko. Ukaogopa ngozi yake. Wote wanaotetemesha huko madukani na nini? Wafuga majini, acheni kuogopa. Kama Mungu amekupa hela, fanya biashara. Mimi kuna maombi naombaga hapa. Mtashika hela mpaka watu watawashika uchawi. Potelea pote. Huna hela watakusomea. Ushike hela huyu muanga. Kwa jina la Yesu ushike hela. Natamani Yesu akuinue. Natamani Yesu akupe pesa. Umiliki mali. Aliyekwambia sisi wakumiliki matatizo kila wakati nani? Walokole tumechelewa sana kwa sababu tulikuwa tunaona kuwa na hela, kuwa na maisha mazuri kama anasa. Nacho kinatuchelewesha. Tulizoelea kutia huruma. Unajikunyata kunyata, unavyonena kwa lugha ndio unaona kiroho. Unatia huruma. Sasa Kwa lugha, fanya na biashara, nena kwa lugha, fanya na kazi, nena kwa lugha, panga mipango. Roho Mtakatifu hawezi kuzuia kufanya biashara. Roho Mtakatifu hawezi kuzuia kuwa na mali. Sisi tuna Mungu, lakini tufumbue macho. Tufumbue nini? Macho. Waswahili walisema penye nia, penye nia. Ukiwa na nia ya kufanya kitu kikubwa utafanya. Ukiwa na nia ya kufanya biashara utafanya. Nasema kwa jina la Yesu utafanya. Uwe na uhitaji. Hata hizi kushika hela lazima uwe na nia, uwe na uhitaji nazo. Unaanza kidogo kidogo unakuta umefika pale. Hivyo unaenda. Kikubwa usimsahau Mungu katika maisha yako. Kuna watu wengine ni wajinga, biashara ikimnogea basi anataka kupotea nayo jumla. Huu ni ujinga. Kuna watu ikimnogea basi anataka kusahau na kanisani, anataka kusahau na ibada, utakwenda na maji. Hela ni zenu, maisha mazuri ni yenu, uchumi mzuri ni wenu, kwa jina la Yesu ni wenu. Usijivunje moyo. Nisipendi mtu anayejivunja moyo. Nimejaribu kufanya biashara ile na ile nimefanya na hiyo hiyo tumefanya wenzako wewe. Jaribu kurudi. Petro, Yesu anatokea anaambia Petro, mna kitu toe? Wanasema hatuna. Shida nini? Anasema humo hamna kitu baharini. Yesu akasema shusha nyavu. Swala ni kushusha nyavu. Maana kubaliana na message hizi ndio kushusha nyavu. Maana amini ndio kushusha nyavu. Amini kwamba lile lililokuwa haliwezekani sasa linakwenda kuwezekana kwa kushusha nyavu. Wewe fikiria ndugu yangu Kristo mwenzangu wewe. Petro ule amevuruga mote mote. Yesu anasema rudia. Alipokuwa na sota, alipokuwa anatafuta, Yesu anasema rudia. Petro akasema kwa neno lako naenda. Ni kweli umetafuta, akili yako imegonga mwamba na nini? Sasa mwambie Yesu kwa mafundisho haya na message hizi zitakuwa dawa hizi message. Acha kwenda kutafuta dawa. Mwingine kuna watu wengine, kuna upuzi mwingine umetokea. Yaani kuna watu kama machizi vile, lakini ni watu wazima, wana akili kabisa timamu, wanajifanya chizi. Eti mtu anaenda akachukue masanduku ya Mjerumani. Eti Mjerumani alisahau masanduku ya pesa. Pamepita miaka mingapi? Eti akachukue hela za Mjerumani aliacha. Takufa wewe. Yaani hizi za Kitanzania umeshindwa, za Kitunduma umeshindwa kuzipata, ukazipata za Kijerumani. Hizi tu hujazitafuta hizi, kamata hizi. Zingine zimeanzia pale juu, wapi pale juu, mwaka kule juu, njoo mpaka Mpemba, zinacheza ziko hapo. Acha kutafuta sijui kwenye mapango.
Hakuna hela zako kwenye mapango ya Mjerumani. Huo mtindo wa kutafuta rubi uishe. Mara natafuta silver sijui ya wapi huko ya Malkia, sijui picha ya Malkia Queen Elizabeth. Achana na picha ya Queen Elizabeth, achana na hiyo shilingi. Mara natafuta picha ya simba iko kwenye silver ya Mwingereza, sijui ya Mjapani. Acha hizo wewe. Unapoteza muda wako. Na wengine nawaambia kwa kuwapenda kwa upendo, mnaosema mnachimba machimbo Tunduma. Tunduma sio nchi ya machimbo. Tunduma hakuna mgodi. Tunduma ni mji wa wafanya biashara. Kama hutaki biashara, twende Chiwezi tukalime mahindi. Unapoteza muda. Kama unataka Tunduma kuuza vitenge sawa, sijui karanga, sijui biskuti, sijui vitu gani, sijui mchele, sijui ulezi, sijui nini hivyo viko Tunduma, sijui mitumba, sijui nini, kufungua maduka ndio viko Tunduma hivyo, na mambo mengine, sijui uze sambusa na vitu vingine unaweza ukafanya, sijui uze nyanya chungu, sijui nini, unaweza ukafanya hizo biashara. Lakini habari ya kusema kuna migodi eti Tunduma kuna rubi, Tunduma sijui kuna madini gani sijui unayoyafahamu yenye majina, na kukatalia. Acha biashara hiyo. Naongea kama nabii wako. Futa kabisa. Nenda kakodi mashamba utapata hela. Alafu junia la mahindi 80,000. Fikisha message na kwa wengine. Niwaambie kama mnataka kwenda kwenye madini, kachimbe za Chunya. Zingine sijui ziko Msumbiji. Sijui madini, sijui wapi kwenye mapango ya Ileje, wapi na wapi. Umeanza uganga. Na hayo yote ni kwa sababu ya uvivu wa kazi. Fanya kazi halali. Sasa mtu anapotafuta fedha sijui kwenye mapango na nini, unasikia hizi ukitaka upate kamuone mganga fulani. Hujaenda kutuambia? Ulokole upo tena? Ni anguko. Unaenda kuuliza habari kwa waganga kienyeji. Mganga kienyeji yeye nani? Si bora uwafuate wataalamu wa madini waliosomea madini? Kitendo tu cha kuulizia habari si ya madini fulani kwa mganga kienyeji ni anguko. Na Mungu ametukataza kwenda kuuliza habari kwa wapunga mapepo. Wale ni wapunga mapepo. Sasa mganga kienyeji unaenda kuuliza yeye kwa nini asiende kuchukua hizo hela? Yeye akuonee hela zilipo alafu yeye asichukue. Ni hela hizo. Sisi wengine Mungu wetu ni moto ulao. Hata dakika hii sijaenda kupiga maombi ya kufunga nyumbani. Ukisema twende hivi sasa hivi tukasalimie mganga kienyeji, lazima atakimbia. Na asipokimbia kwa sababu mji wake atachukua mkuki anikimbize nao. Kwa nini anamletea moto? Kamuulize Sauli. Yeye akajua amepoa, kumbe hajapoa bado. Anaenda kwa mganga wa kienyeji kuuliza habari za maisha yake. Mganga wa kienyeji akasema, ejo, tata, uwe. Nini? Akauona moto wa Sauli. Sauli anasema, nimekuja unisaidie na wewe unalia. Anasema, Ndio umefukuza waganga kienyeji na Mungu wako mnataka kutuua. Ondoka nyumbani kwangu. Sauli anafukuzwa kwa mganga kienyeji. Kamekodoa macho, kamekaa pale, kamechoka, kamekauka kiroho. Kiroho chote kimeisha. Kwa sababu ya kutokusikiliza watumishi wa Mungu, kiroho kimekauka. Alianza kutumia uzoefu mpaka ameangukia pua kwa mganga kienyeji. Inawezekana vingine viko humu humu. Hataki kusikiliza. Tulia. Anaenda kwa mganga kienyeji, amepoa, lakini mganga kienyeji anamuogopa hivyo. Akaanza kuapa, nimekuja unisaidie mganga kienyeji. Mganga sema niapie kama hautaniua. Maana aliua wengi Sauli. Sema uniapie kwa Mungu wako kama hutaniua. Tumekukimbia kule Israeli, tumekukimbia wewe, tumejificha huko. Na wengine umewaua wenzetu. Wale waliokuwa na wakimbiza tena ameanza kutafutiza, jamani, mtafute mganga. Wakamwambia umefukuza wote, ila yuko mwanamke mmoja sehemu fulani ndio anaabuaga. Amechoka kiroho, akabadilisha na mavazi ya kitumishi, kaweka pembeni, kavaa mavazi yanayoendana. Lakini pamoja na mavazi yale amevaa ya ajabu ajabu, mganga aliuona moto. Usiku unaweza kujiona umepoa. Sasa ukaangukia mikononi mwa mganga kienyeji, ndio utajiona kumbe ulikuwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wameondoka hapa, mimi na siri zao, sitaki kusema. Kwa sababu sisi Mungu wetu ni moto ulao. Unajua kuna mtu mwingine atakuja hapa kanisani, anajua labda Mwakabenga na vitu vyangu hivi vitahifadhika. Kila anapoendelea nakuta Mwakabenga mbona haelekei. Sasa sio kila mtu unamwona duniani ni mchungaji. Ukipata mchungaji wa kweli kama sisi, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Tulia. Wachungaji wengi huko wameshajiingiza mwa waganga, wanafanya vitu vya ajabu, na wengine ndio hao wanaolikataa jina la Yesu.
Amina.
Watu wamelikataa. Kama Zumaridi amelikataa hadharani, anasema alishapitwa na wakati, ana mambo yake. Akiingiza na mapepo, kiingia na mapepo yake yale ya kupunga mapepo pale, watu wanagaragara chini, alafu hawaelewi wanafanya vitu gani, wanaamka wanafanya nini, hawaelewi wanafanya vitu gani, hivyo anasomba watu. Ukiliacha jina la Yesu wewe, mimi nimenawa. Lishikilie jina la Yesu mwanzo mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mnataka mpate mafanikio. Wewe fanya biashara zako, shika jina la Yesu. Mambo yatatiki. Hapana uchawi wa kukuharibu wewe, wala mkono wa mtu haupo wa kukusumbua. Bwana apewe sifa. Unanisikiliza? Mambo ya kuamini amini waganga kienyeji, tutakwenda na mama. Hata wapagani wenyewe wengine wamekufa, wamezidiana humo. Huyo alienda kwa mganga kienyeji, mwingine naye akaenda. Vile vitu kwanza wamezidiana. Utahangaika, utaiweza dunia hii?